Na kwa jitihada hizi sasa niwaelekeze wakurugenzi wa halmashauri kote nchini kuhakikisha kwamba wanatenga kwenye bajeti ijayo, bajeti ya 2024 2025, wanatenga fedha za kutosha ili tuanze mchakato wa kununua vifaa hivi vya TEHAMA. Lakini pia kwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kwamba wanateua shule maalum ambazo ndio itakuwa nguzo ya kusambaza mifumo hii ya TEHAMA katika shule mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo katika mkoa ni lazima wateue shule moja kama walivyofanya hapa Dodoma, na kwa mkoa wa Pwani kama walivyofanya kule Kibaha, na kwa wakuu wa mikoa katika mikoa mingine waanze mchakato wa kuteua shule moja ambayo itakuwa ndio nguzo katika shule nyingine katika mikoa husika. Kwa hiyo agizo langu hili ninawaagiza wakuu wa mikoa kwenda kulitekeleza mara moja. Lakini wakati tunafikiria kwenda kufanya msawazo wa elimu, sisi TAMISEMI tulifikiri zaidi kuona kwamba katika kulitekeleza hili pia tuangalie uwezekano kwa walimu ambao wanamaliza shahada zao za elimu. Baada ya kumaliza shahada za elimu, sasa pengine wizara yetu ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tuangalie uwezekano wale walimu ambao wanamaliza shahada zao za elimu au astashahada zao za elimu, kuona uwezekano watumie muda pengine kwa muda ambao ofisi ya Rais TAMISEMI kushirikiana na Wizara ya Elimu mtaupanga, ili waweze kwenda kufanya majaribio baada ya kumaliza kuhitimu shahada zao, majaribio ya kipindi pengine cha miezi 6 au kipindi cha mwaka mmoja, wakifanya attachment kwenye shule mbalimbali hasa katika maeneo wanakotoka, ili hata pale ambapo tunatangaza ajira za ziada tuwachukue wale walimu ambao wamefanya tunaita nini, internship tunaita internship, ili waende kwenye shule mbalimbali wanapomaliza tu shahada zao, sasa wapangiwe kwenye shule mbalimbali ili wakafanye mafunzo ya ufundishaji kwa vitendo, internship program, ambayo pengine Wizara ya Elimu nitashauriana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Katibu Mkuu, shauriana na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kulitekeleza hili ili tusiwe na uhaba wa elimu. Inawezekana kabisa kipindi cha mafunzo kwa vitendo ya ufundishaji wa elimu, ambapo walimu waliomaliza shahada au astashahada tunaweza kuwaattach kwenye shule zetu mbalimbali katika kipindi cha majaribio ya miezi 6 au kipindi cha mwaka mmoja. Katika kipindi hicho itatusaidia sana kupunguza uhaba wa walimu, na mimi ninaamini tukiweza kulitekeleza hili la kutoa mafunzo kwa vitendo, yani internship program kwa wanafunzi walimu waliomaliza katika shule, katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu au vyuo vingine mbalimbali, itatusaidia sana kwenda kupunguza uhaba wa walimu katika maeneo yetu kote nchini. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza TAMISEMI, nimpongeze Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, na niwaombe ushirikiano baina ya sekta zetu hizi mbili. Na maelekezo yangu katika eneo hili, Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, sasa una jukumu kubwa la kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ili twende tukalitekeleze hili kwa pamoja, sekta zetu tatu kwa pamoja tujipange kuhakikisha kwamba programu hii ienee nchi nzima ifikapo Disemba 2025. Ifikapo Disemba 2025 tuhakikishe kwamba programu hii ya mafunzo tunaita majaribio ya ufundishaji mubashara, programu hii ya ufundishaji mubashara iende nchi nzima ifikapo Disemba 2025.